Wasojiweza swawaze, twakutana kwenye store, kwenye foleni, ukisumbuka niso tena mizigo yao waibeba mgongoni, basikeli na pikipiki ukinaswa ni fimbo, yeah.
Twende wapi, au sio?
Twende wapi?
Twende wapi?
Nimeona bora leo tu nisimame kuongea, mana moyo wangu unaumaga. Kama mmelala basi wote tusimame. Ni mzalendo moyo unaumaga. Yeah. Bibi kayaona ana nguvu za pisa kupambana. Anasema kazi kwetu ili tuwakuze na wana. Wengi tumesoma, ajira ndo kwanza hakuna. Ni ya Kongo, kitu kama hicho.
Asante sana.
My channel, I like you. You're my everything, baby, you're my chief maker. To me, baby, you belong. You're my driver, eh. You're my only one, baby, you're my chief maker. Basi tujenge, kwa kweli mbali usiende. Ninachotaka unipende, baby, you're my chief maker.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Benety Media, mtangazaji wako siku leo niite Jeffrey JK, nyuma kamera niko director wa kumita Zeke. Kwa the first time hakikisha umesubscribe, ku like na kucomment. Leo ndani ya studio za Benety Media nimemkaribisha mmoja kati ya wanamuziki ambao ana muda mrefu sana kwenye muziki. Sasa leo amekuja kama mwanzilishi wa taasisi ya Koke Band. Leo tunarudi nyuma tuwakumbushe kipindi cha zamani huko, kipindi muziki wa Nyarugusu umebebwa na manguli hawa ambao walikuwa ni Koke Band pamoja na New Lights Band. Leo takuwa na mengi sana ya kuuliza kuhusiana na miaka 9 nyuma. Ni miaka 9 nyuma. Enzi hizo bado kuna watu wanaogeshwa hapo. Enzi hizo bado kuna watu ili waende kutazama nyimbo ya Koke Band, ili watazame nyimbo za New Light lazima mpaka uoge, huwezi kuingia ndani hujanao bwana. Leo tumerudi nyuma kidogo ili tujue nini ambacho muziki wa nyuma ulikuwa na siri gani ambayo tulikuwa hatuijui. Tukumbushane ndugu mpenzi mtazamaji, ujue labda kama ulikuwa kipindi hicho ulikuwa hujakuwa, ili ujue nini ambacho wasanii au wanamuziki wa nyuma walikuwa wanapendelea ukifanya. Ungana nami ili uendelee kupata burudani zaidi. Kaka, habari ya leo?
Safi, inakuwaje?
Fresh, labda mudi yako ya leo iko vipi?
Namshukuru Mungu, muda iko poa.
Uko vizuri? Okay. Labda asubuhi ya leo inaweza kuwa imeanzaje kwa upande wako?
Asubuhi leo imeanza vizuri tu, namshukuru Mungu.
Imeanza vizuri. Na umepoa kishikaji kama kawaida yako.
Kama kawaida.
Okay, labda ndio upande wa familia, familia nayo inasemaje huko nyumbani?
Familia jambo kabisa, tunamshukuru Mungu, iko poa.
Ya, labda nianze na taratibu za DECKYREAL. Kila itwayo asubuhi huwa ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu gani?
Mswaki kwanza.
Mswaki. Alafu kinachofuata kula.
Kinachofuata ni kula. Baada ya hapo ratiba sasa za ku.
Ratiba zinafuata.
Yeah.
Mimi nitegemea labda ambacho kinaanza ni mazoezi bwana.
Sasa mazoezi hujapiga mswaki, mazoezi gani? Mimi si unajua hapa hatuna sehemu maalum za kufanya mazoezi kwa master. Sio, unaelewa?
Hakuna
Kwa hiyo ukitaka kufanya mazoezi labda kukimbia barabarani, sasa vumbi yenyewe ndo kama hivyo. Unafanya mazoezi ili utoe vumbi, unakuja kwenye mazoezi umeshakula vumbi.
kipengele.
Sasa
Lakini kuna uwezekano ukaandaa mazingira ya mazoezi kwa sababu ulitengeneza mazingira kule nyuma ya kula kwenda kula upepo.
ya nitengeneza.
Huwezi kushindwa mazingira ya kutengeneza ya mazoezi.
Inawezekana hata hivyo idea nilikuwa nayo, lakini mwisho wa siku nilipokuja kucheki mazingira ya ruhusu pia taratibu na vitu vingine, sheria na hizo.
Hayaruhusu pia. Tuachane na masuala ya sheria huko, mimi sitaki kufika sana kivile.
Ushanielewa.
Ya, labda twende upande wa muziki, labda soko la muziki sasa hivi limegamia wapi?
Yeah.
Maana huyu ni mwanamuziki nguli, unajua labda wapi uguse ili muziki uende. Labda soko la muziki lipo kwenye muziki wa namna gani mpaka leo?
Soko la muziki lipo kwenye muziki sasa hivi unaochezeka, unachangamka haswa kwenye afro pamoja na mapiano.
Na mapiano.
Yeah.
Vipi kuhusiana na bolingo bolingo nayo?
Bolingo sio sana, sio sana.
Sio sana.
Sio sana. Unaweza ukapiga kama kawaida, ukapiga kama kionjo, ukapitisha humo, ukapiga kama ngoma moja, lakini ukipiga ya pili ya tatu unakuja kurudi tena pale pale kwenye kitu kama Bongo Flava na
Labda ni siri gani ambayo hatujui kwako kutokana na muziki ambao unaufanya? Siri ipi ambayo unaitumia hasa kwenye muziki wako ambao sio amapiano, sio bolingo, Na sio afro, lakini bado muziki unaenda.
Yeah.
Ni muziki unakuwa na muondoko wake mwingine tofauti na hiyo miondoko.
Sasa mimi nikitoa siri unakuwa unaniibia siri yangu afu unakuja kunipesi, unanipita. Siwezi kukwambia siri. Ya kikubwa tu ni kwamba namweka Mungu mbele. Nahakikisha kwamba natengeneza melody nzuri, najua kitu gani ambacho mashabiki zangu mimi wanakitaka.
Kitu gani ambacho mashabiki wanakitaka?
Yeah, kwa hiyo inawezekana sio amapiano, sio afrobeat, sio nini, lakini nikapiga tu bongo flava ya kawaida ila mashabiki wakapenda. Unajua muziki una combination ya vitu vingi sana. Muziki una combination ya melody, muziki una combination ya beat, muziki unahitaji pia upate maneno mazuri pia ambayo yapo on trending, ambayo mtu akisikiliza anasema mbona hili jina kama vile tunalipendaga ila halijawahi kuingia kwenye top 10, halijawahi kuingia kwenye nyimbo. Ukawaza sana huyo kitu kama hicho. Kwa mimi napenda sana kufikiria maneno ambayo ni kuntu, maneno magumu, maneno ambayo mtu mwingine akasema nilikuwa wapi, mbona mimi ningetengeneza ile neno kwenye ngoma yangu. Yes, kwa hiyo
Okay, nianze na kukupa hongera kwa kazi ambayo inatambulika kama Selfie.
nashukuru sana.
Hongera kwa Selfie, maana mashabiki zako walipokea kwa bashasha na shangwe nyingi sana.
Yes, sahihi. Nashukuru sana kwa mashabiki walipokea kwa ukubwa sana.
Labda kazi kama Selfie, kwa upande wako, lini inaweza ikapatikana kazi ya kupindua ile au kazi ambayo itakuwa na maudhui mazuri kama ile Selfie kwa kipindi hichi?
Kwa kipindi hichi ni kwamba mimi ni tuseme mimi ni mtu ambaye nipo full package, ambao anytime naweza nikatoa hit.
Sijarudi nyuma bado. Okay.
Mimi ni hit maker. Kwa hiyo naweza kapindua ngoma yangu mwenyewe.
Kapindua, au sio?
Yes. Uzuri ni kwamba wenyewe mnaona nimetoa Nimekumiss, ngoma kali imependwa na mpaka sasa hivi bado naendelea kukaa on top. Si unaelewa?
Yeah.
Sijaipindua. Selfie bado haijaja kupindua Nimekumiss. Tusidanganyane. Sawa bana.
Yeah.
Kwa hapa nafikiria kitu kingine ambacho kuja kupindua Nimekumiss. Sio selfie, selfie haijafikia Nimekumiss.
Nimekumisi ndo. Okay.
Hey, mimi napenda sana kujaji hata mambo yangu. Mimi naonaga no. Hii hapa bado haijapindua hii.
Lakini tajiri yako, shabiki yako, miongoni mwa mashabiki zako ambazo nilishakutana nao siku za hivi karibuni, ikiwemo hapa namzungumzia bimdada Teddy, Madam Teddy, ya nahisi unamfahamu, mmoja kati ya watu ambao wanakubali song zako.
Yeah. Yeah.
Alianza na hii hapa ambayo nimeitaja Selfie, ikiwa ni moja kati ya nyimbo ambazo amezikubali sana, alafu ikafuata Nimekumisi. Inakuwaje wewe unasema Nimekumisi ni kali zaidi ya Selfie? Na pindi tajiri yako ambaye anakupa support ya kutazama nyimbo zako, ya kutazama kile unachokifanya, unasema kwamba
Oh. Sasa huyo si mmoja jamani. Hiyo ni chaguo la mtu mmoja. Lakini ukiangalia mimi nacheza sana na tathmini ya watu wengi, asilimia kubwa. Mimi asilimia kubwa nakutana nao, hata pia nikitembea mtaani nakutana na ngoma inayopigwa sana sana, Nimekumisi. Ndio napigwa hata kwenye mabodaboda wanapiga sana Nimekumisi kuliko hata selfie.
Nimekumisi, au sio?
Mimi nakwambia.
Basi mimi nawaambia watazamaji kwamba kama umekubali Nimekumisi zaidi, dondosha comment kwamba Nimekumisi ni the best. Na kama Selfie ni best zaidi, dondosha comment Selfie ni zaidi.
Yes.
Comment zao zitatoa majibu ya hizo kazi mbili, au sio?
Haina noma, mwenyewe utajionea.
Labda niende upande wa pili, nirudi miaka 9 nyuma. Kipindi hicho DECKYREAL bado ni mwanamuziki ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni nguli mkubwa sana, na tulikuwa kwanza na kazi ambayo uliwahi kuifanya kipindi hicho, ambayo uliwahi kupiga kazi moja pamoja na New Light ambayo ilikuwa ni collab ambayo mpaka muda huu hadi comment zake nimeziona. Ni lazima nigusie song kama hii kwa sababu mashabiki wamegusia baada ya kukutana na manguli wawili ambaye ni APOLIGHT Thomas pamoja na Dorey.
Yeah.
Ya, wamecomment kwamba moja kati ya ngoma kali ilikuwa ni ile pale. Labda ile ngoma ni siri gani ambayo imeficha nyuma ya ile ngoma ambayo labda tuna ambayo hatuijui nyuma ya ile ngoma?
Kwanza kabisa ile ngoma imebeba ujumbe mzima wa jamii.
Yeah.
Yaani ile ngoma bana tumeenda kutouch kwenye moyo wa kila jamii, kila mtu aliyoko hapa.
Okay. Yeah.
Na wale ambao walikuwa bado hawajaenda Marekani sasa hivi wako Marekani, lakini ile ngoma imewagusa. Ile ngoma tuligusa wazee. Mimi ni target sana niguse wazee, niguse vijana, niguse mama, nini, baba, hivyo yani mtoto. Ile ngoma inaelezea maisha halisi ya watu the way wanavyopitia hapa.
Maisha wanayopitia labda kwenye maisha yao.
Yes, ndio kitu ambacho nataka mimi kukiexplain kwa Umoja wa Mataifa, lakini pia kwa jamii yetu ione kile kitu, na lakini pia watu pia wanaotusimamia waone kile kitu kwamba tunateseka, waangalie namna gani ya ku manage situation, angalau sisi pia ni binadamu, unajua.
Au sio?
Sio wanyama kwamba ndo tuweze kutreatiwa kiasi kile. Kwa hiyo ile ngoma bado nilitoa kipindi kile na nikaona nishirikishe ndugu zangu wa New Light Band ili kuikuza zaidi.
Okay.
Yeah.
Ya, unajua miaka 9 sio miaka midogo. Pengine kuna watu ambao hawajui hiyo ngoma wamezaliwa siku za hivi karibuni, wengine walikuwa ni wadogo, wengine wameanza kutumia simu mwaka jana, mwaka huu.
Yeah, sana. Sahihi.
Labda ningetamani uwakumbushe angalau hata kidogo kapela ya ile ngoma Simama, maana Simama ni wachache ndio wanaijua ambao walikuwa na ufahamu muziki.
Nisimama tena.
Ndio nilishirikisha.
No, Twende Wapi, sio Simama.
Twende wapi? Ndio ambao nilishirikisha.
Hii Simama tutafika. Simama tutafika. Twende Wapi?
Ah,
Ya, wanatamani angalau tupate kionjo melody ile ya zamani ya DECKYREAL, ya sasa hivi kidogo na mambo mengi bwana.
Wasojiweza swawaze twakutana kwenye store, kwenye foleni, ukisumbuka niso tena mizigo yao waibeba mgongoni, basikeli na pikipiki ukinaswa ni fimbo, yeah.
Twende wapi, au sio?
Twende wapi?
Twende Wapi?
Yeah.
Idea ya Twende Wapi imekaaje kaaje kama ulivyoeleza, lakini bado kuna vitu mimi sijavielewa kabisa. Labda mtunzi na mwanzilishi wa idea ya Twende Wapi ni nani? Tunatambua wewe peke yako.
Mimi peke yangu.
Na ilikuwaje kuwaje nikafikia stage ya kuandaa ngoma kama ile Twende Wapi, kipindi kigumu ambacho wazee walikuwa wanapitia, wamama, wagonjwa, maana kuna watu ambao ni wagonjwa magonjwa sugu walikuwa wanapitia wakati mgumu kipindi kile.
Mi ni mtu ambaye napenda sana kuongea kwa niaba ya jamii yangu. Unajua ndo maana halisi ya kuwa mwanamuziki. Mwanamuziki hutakiwi tu kuimba tu mada moja ambayo ni mapenzi.
Yeah.
Umetendwa leo, mara umefurahia mapenzi, kitu ambacho mwanamuziki unajua jamii inakuangalia wewe. Kwa hiyo mimi baada ya kusikiza vilio, comment, watu wanavulia, wazee wanateseka, mimi mwenyewe nimeshuhudia kabisa store. Nikaangalia mazingira leo wazee wanavyohangaika kule, wengine wapo chini, wengine wanaumwa, unakuta mtu amekuja amebebwa kabisa, ni hajiwezi, afu eti anaenda kupokea chakula. Mimi kile kitu kiliniuma, afu watu walikuwa wanalalama sana, minong'ono mingi sana, watapaza sauti wapi unajua. Kwa hiyo nikasema mbona hii ngoma nikisema nipaze sauti baina kwa niaba ya jamii yangu itakuwa ni vizuri zaidi, wazee watashukuru, jamii nzima itashukuru. Of course nishukuru Mungu, nilisikiliza kile ambacho jamii yangu mimi naongea. Nikaamua sasa kukikuza kupitia nyimbo. Yeah.
Au sio? Na nizungumzie swala la collaboration, ilikuwaje hadi ukawapata watu wa New Lights?
Na niliwacheki kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni bendi mbili, Coco Bendi pamoja na New Light, na ndo bendi mbili ambazo zilikuwa zipo on top kabisa.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa.
Tulikuwa tuna mawasiliano, tulikuwa tunataka tupeleke muziki wetu mbele, unajua.
Yeah.
Tulikuwa tuna ushirikiano mkubwa sana, kwa hiyo niliwacheki, nikawatembelea, nikawaambia bana, mimi na idea hii 1 2 3. Ningependa kama itawezekana basi mshiriki kwenye idea yangu. Basi hawakuwa na yana, nafikiri tuliingia studio kipindi hicho marehemu Sosi yupo na ndiye aliyehusika katika kutengeneza ile ngoma, kuproduce. Kwa hiyo tuliingia studio tukafanya project. Yeah, hakukuwepo issue yoyote ya ajabu wala kusumbuana wala nini. Mimi na mpaka leo hii huwaga naishukuru sana kundi ya New Light kwamba ni watu ambao pia walijitolea kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa kila kitu. Kwa sababu walitunga mistari pia mizuri, waliongea vitu vikubwa pia mle ndani.
Yeah.
Walishoot video kwa mudi. Kwa hiyo hawakuwa wasumbufu kikweli. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Labda nizungumzie melody ambazo zimetumika pale kwa Twende Wapi. Twende Wapi, melody zilizotumika ni melody za kiutu uzima, ni melody za kufundisha.
Yeah.
Labda utofauti wa Twende Wapi na nyimbo za kisasa uko wapi? Kwa sababu nyimbo za kisasa zinaonekana zina mambo mengi, labda pengine wewe kwa sababu ni nguli na Twende Wapi, wewe ulikuwa ni mwanzilishi au mtunzi wa Twende Wapi, una mengi ya kutueleza zidi ya utunzi ambao ulitumika pale na utunzi wa sasa hivi ambao unaendelea mpaka sasa hivi.
Kipindi kile kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa natulia sehemu moja, natulia chini. Natulia utunzi wa zamani bado kwa kwamba unaangalia ni kitu gani mimi nikiimbe ambacho kitaweza kutouch jamii.
Okay.
Unaangalia jamii yangu mimi kwanza inahitaji nini kwanza. Ukishajua kwamba hichi kitu ni sugu sana afu jamii haina nguvu ya kupaza sauti. Unaangalia hichi kitu nikiweke chini, nikiandike. Baada ya kuandika unafanya development, una conclude vipi. Kwa utunzi wa zamani ulikuwa ni utunzi ambao unahitaji akili ndefu sana. Ulikuwa sio utunzi wa kukurupuka kwamba nitumie beat, beat ndio ile nimesikia bana, mimi nakuja kutungia huko studio. Yaani utunzi wa zamani ulikuwa unatungia kwanza nyumbani. Kwa sababu kwanza ku develop yale maneno yote mpaka mtu aje asikie nyimbo na aelewe kwamba mpaka inamtouch analia. Sio kwamba umetungia studio mzee wangu. Kwa hiyo utunzi wa zamani na wa sasa, wa zamani mtu alikuwa anaandikia nyumbani, hata wiki inaisha unaandika nyimbo unafuta. Hapa hapana haijakaa sawa. Je, nifute ni tafute kitu gani kingine ambacho kita make sense hapa? No. Ni target hospitali, ni target store, ni target pia wazee wasiojiweza, wamama, wababa, wagonjwa, watu wenye mahitaji maalum pia ni wa target humu. Sasa unawaweka vipi kwenye ile verse ili ieleweke kwamba umewaweka kwenye verse? Kwa hiyo ni target pia pikipiki, ni target baiskeli. Yaani Ulikuwa ni utunzi ambao unahitaji kwanza utulivu wa akili, una target kitu gani, unagusa engo gani.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni utunzi ambao ni tofauti sana wa sasa. Sasa hivi unaweza wakakutumia beat producer, ukasikiza muondoko, hii hapa hata studio nitaenda kuiandikia tu. Chapu tu unamaliza. Yeah.
Unajua uandishi wa DECKYREAL bado mpaka sasa hivi nimejaribu kufanya utafiti na uchunguzi, nimekuja kugundua uandishi wa kipindi kile na sasa hivi hauna mabadiliko makubwa sana kivile, japokuwa zamani mlikuwa mnatumia muda mwingi mpo nyumbani, mpo kwa upande wako mpo nyumbani, lakini bado utunzi wako uko vizuri na unazidi kuimprove, licha kwamba kipindi kile mlikuwa mnatumia maandishi na kuandika maneno ya hekima, ila sasa hivi utunzi wako bado uko vizuri.
Kwa upande wangu, yeah. Yeah.
Nakumbuka siku ambayo mlikuwa mpo studio mnaandaa song ya All Stars ya Mr.
Yeah.
Gave, uliandika maandishi ambayo kidogo ilibaki kama gumzo, kama mtu uliandaa, yani kama vile wewe ndio ulikuwa umeandaa, lakini bado maandishi yako kama ulikuwa unajua biti liko wapi, labda siri gani ambayo ipo nyuma yako bado tujaijua bayana, tunataka uiweke bayana ili tujue kwamba DECKYREAL ni mtu wa namna gani, labda maana kuna vitu
Yeah. Yeah. Kama nilikuwa najua beat liko wapi. Sasa mimi nikisema siri hapo labda nitasema uzoefu, lakini pia mimi ni mtu ambaye nimejikita kwa undani zaidi kwenye issue ya muziki. Kwa hiyo ni professional yangu.
yani kiundani zaidi, professional yani,
Kitu kama kishakuwa professional mwanangu, ni yani ngumu wewe kufeli katika kila mtihani.
au sio?
Kwa ndio maana hata kwenye All Stars ile pale nilivyosikiza beat nikawa nimeshaelewa kwanza mada, kwa sababu siri kubwa kwanza unaelewa naimba kuhusu nini. Kwa hiyo mimi ndio professional wangu. First of all unatakiwa kusikiza unaimba nini. Yaani kwanza mada ni nini. Baada ya mada tukachagua beat pale. Tukafanya selection ya wasanii tulikuwa pale tunasikiza sikiza beat nini. Wekeni hiyo bana. Tukaipitisha. Kwa hivyo pita ile beat kipindi producer ana install vitu anapiga piga ile beat, mimi nikawa naisikiliza pale pale. Mada ni nini? Hii hapa natakiwa niongee na Mungu. Nikamwambia bana mimi nataka nianze verse 1. Kwa hiyo nikaingia kwenye mic pale nikaanza verse 1. Kwa hiyo verse yangu mimi ilikuwa natakiwa, ilikuwa na deserve kivyovyote vile ianze verse 1 kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa kwanza niongee na Mungu. Kwa hiyo ile verse mimi nataka kwanza niongee na Mungu, nimwambie Mungu bana, mbona kuna jamaa uliwahi kumfufua? Sijui maandiko ndio. Sisemi mwanamuziki wa Bongo Flava.
Lakini kuna ambaye
Lakini mimi nakumbuka kama niliwahi kuingia kanisani kipindi bado sijaanza muziki au sijawa mwanadhambi au sijaanza muziki wa kidunia.
kumbe una dhambi mzee.
Kila binadamu ana dhambi.
Yeah.
Kwa nini mimi nakumbuka nilikuwa naingia kanisani, tulikuwa tunahubiriwa pia kuna watu walifufuliwa. Na waliowafufua walikuwa wameshazikwa tayari. Huu Gavi anakushinda vipi mzee? Wewe si ndio mzee wetu? Hebu jaribu kumfufua na yeye bana. Kwa sababu ametondoka ghafla. Kwa ile verse bana ilikuja kuwa gumzo kwa sababu unajua watu pale studio walikuwa pale pale kama tuelewi anaimba nini huyu. Sasa ndio tukawa no, hii hapa anaongea jamaa anaongea na Mungu kwanza. Kumbe ya kuja kuelewa akasema yes. Hapa verse kali yeah.
Au sio?
Kwa ikapita, nashukuru Mungu mashabiki pia wameipokea kwa ukubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo ya.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Acha nikupe hongera kwa sababu ulegendi wako bado unautendea haki.
Professional ndo siri. Yeah, nashukuru sana.
Sio legend jina tu, bado unaitendea ile misingi ya ulegend ama kama kiongozi ambaye anaweza kuwa ni kiongozi bora ambaye anaongoza msafara wa kondoo, lazima awe na fimbo ambayo imekakamaa.
Yeah. Sahi. Sahi.
Hata akija mnyama mkali anaweza akamgonga na akakimbia, au sio bwana?
Sahi, sahi. Mapema sana. Yaani hata ikija mtihani kwamba tumekuja ghafla biti ili hapa, mimi nitatembea.
Au sio?
Yeah.
Labda nirudi kwenye maisha ambayo mlikuwa unaishi Coco Band pamoja na New Light kipindi cha nyuma. Tunatambua kipindi cha sasa hivi bifu ni nyingi sana. Nafika stage mpaka wanamuziki wanawekeana sumu, nafika stage mpaka wanaanza kurogana, nafika stage fulani na fulani hawaongei, nafika stage yani kuna kuwa ile beef kabisa ya kusema hawa wakipata nafasi ya kuuana waanza kupigana hata bastola.
Yes.
Labda maisha yale yenu ya kipindi kile wewe na nyinyi na New Light, inamaanisha Coco Band na New Light mlikuwa mnaishije, na sasa hivi mnaishije tena na kwa sababu sasa hivi sio New Light, sasa hivi sio New Light, ni Black Eagle na sasa hivi ni Midoshi.
Yeah.
Sasa mnaendelea kuishije licha kwamba majina yamebadilika? Kipindi kile mlikuwa mnaishije na sasa hivi mnaishije? Maana sasa hivi kidogo ulimwengu upo spidi sana.
Nachoweza kusema ni kwamba kipindi kile bana tukawa tunajitafuta na tulitumia akili kwanza, tulitumia upendo ndio kipaumbele chetu kipindi kile.
Yeah. Okay. Yeah.
Tulikuwa tunasapotiana, collabs zilikuwa ni for free. Kwa hiyo mimi nikimhitaji P-Boy naenda kumchukua P-Boy, njoo tupige kazi, tunafanya for free kabisa, tunasapotiana.
Fanya kazi kali.
Hivi pia akinihitaji pia naenda tunapiga kazi tunamaliza. Na bana Stone Wiz njoo bana kwenye project yangu, Dick njoo bana kwenye, yani tuliishi kwa upendo, yani tulifanya kazi kama wanafamilia ambao wamezaliwa tumbo moja kipindi kile. Sometimes naelewa kwa sababu kipindi kile tulikuwa bado hatujaanza ku make money, kutengeneza pesa kupitia muziki wetu kipindi kile. So that's why tulikuwa tunatengeneza kwanza njia ambayo itatufikisha sehemu ambapo tutatengeneza pesa. Kwa Kwa njia tulifanikiwa kutengeneza, tukafanikiwa kubadilisha jamii, kutuelewa, kutoa yale mawazo, ile virus kwamba mwanamuziki ni muuni, tukaondoa kwanza ile virus kwenye vichwa vya jamii.
Yeah.
Kwa tulichokifanya ndio hicho, tulishirikiana kwanza ili tuondoe zile virus. Tulivyoziondoa zile virus, jamii ikaanza kutusupport. Kwa sababu nakumbuka kipindi hicho tulikuwa hatujaa hata na YouTube channel wala nini.
Okay.
Kwa hiyo muziki wetu sikuwa tunausambaza, tunaushare kwenye nyimbo, yani kwenye simu direct kupitia Bluetooth na vitu vingine. Hata kupitia edition hizi studio tunaenda tunapika zile ngoma pale zinakuwa zinapigwa pale. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni ngumu sana kusema kwamba ngoma imetrend. Yaani bora ni imetrend mpaka leo. Ni yani ujue ukitrend kipindi hicho ujue mwanangu umefanya kazi kubwa sana, kwa sababu hakuna social network za kupromote kazi zako, digital platform hakuna. Kwa hiyo kipindi kile tulitumia upendo, na ndio maana muziki wetu wa kipindi kile ulikuwa na nguvu sana, kwa sababu tulikuwa tuna upendo.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi ndugu yangu, kila mtu anaangalia YouTube inaingiza hela, TikTok inaingiza hela, Facebook inaingiza hela, nini distributor pia inaingiza hela. Kwa hiyo unakuta lazima kuwepo zile kuvimbiana. Yes, kwa sababu mimi na hela bana, hela nasoma kwenye account, kwa hawezi kuniambia chochote. Lakini kipindi kile sisi tutumia upendo kwanza, na that's why ama madogo wamekuja wamekuta tayari njia tushasafisha kitambo sana. Kwa hiyo hata YouTube watu alivyokuja wakakuta YouTube bwana, hey, subscribe.
Yeah.
Washakuta sisi tumeshawaelekeza watu namna ya kusubscribe na kulike na comment na vitu vingine na kushare.
Msha. Au sio?
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani zamani kulikuwa upendo sana, sasa hivi upendo umepungua.
Yeah. Sana sana sasa hivi upendo umepungua.
Labda chanzo cha upendo kupungua ni nini kwa kipindi hichi?
Naweza kusema labda ni mfumo mzima wa mapato. Yaani sasa hivi watu wanalenga, watu hawapambanii tena kutafuta njia, sasa hivi watu wanapambania hela.
Hela.
That's why kuna chuki, fulani atakuwa amepiga hela ndefu, unajua akapata dili nini nini. Kwa kuna zile bifu, chuki, lakini pia ni moja kati ya chachu za kufanya muziki uende viral zaidi.
Muziki uende viral.
Yeah.
Lakini mbona nafika stage wanamuziki wanaugua sana, wanamuziki wanatoweka sana.
Wana
Naanza kwanza na kuwapa pole kwa msiba wa Mr. Gavi, na kuwapa pole kwa kumpoteza producer Source Production.
Yeah. Nashukuru sana, yeah.
Ya, na bado sio hao, ni wengi tu ambao wanamuziki ambao walikumbwa na matatizo, magonjwa na mengine, waliugua sumu, kuna ambao wamefariki.
Yeah.
Labda chanzo ni nini hasa cha wanamuziki kufa bila kutegemea? Yaani mwanamuziki bado ni kijana mdogo, bado anatoweka yani.
Kwenye vita ya pesa siku zote lazima kuwepo. Yaani kwenye pesa, kwenye mafanikio lazima kuwepo vita. Hicho kwanza kabisa watu wakawa wanakijua kwamba nikilima shamba langu likianza kutoa mazao, lazima yale mazao yataanza kutengeneza shida.
Yeah.
Kwa watu wataanza kuwakodolea macho, kuna watu wanafiki, kuna watu wenye chuki tu ambazo hazina hata msingi. Kwa hiyo kwenye issue yote na kuingizia hela, bro, tegemea wewe ni mtu utapigwa vita sana. Kwa hiyo sishangai sana kuona vita imeingia kwenye muziki, watu wanatiliana hichi, watu wanauana, watu wanafanyana hivyo, wanalogana.
Yeah.
Ni kwa sababu nini? Kuna mafanikio. Kwenye issue yote inayokuja na mafanikio lazima kuwepo na vita. Kwa hiyo lazima shetani aingilie kati tu.
Lazima kuwe na vitu. Shetani lazima aingilie kati.
Kwa hiyo ni swala kawaida. Ni swala kawaida kuona kwamba kuna vita, kuna watu wanarogana, kuna wasanii wanafanyana vitu vingi, ni kwa sababu kuna pesa ipo pale. Kila mtu ana target yawe on top. Anapokuwa on top anakuwa na fan base wengi. Ile fan base wengi ndo pesa inavyoweza kusoma.
Au sio?
Kwa the way anavyopata fan base, the more anavyoingiza pia nani pesa.
Au sio?
Yeah.
Kipato kinakuwa kinaongezeka.
Yeah, kipato kinakuwa kingi. So hakuna mtu yupo tayari kubaki nyuma.
Kwa hiyo ile kubaki nyuma ndo mnafika stage mpaka mnaanza kufanyana vitu ambavyo sio.
Kwa mfano umetoa project kali, sawa, imeenda, na kama wewe umezaliwa na chuki zako, kwa lazima utafika kwenye stage hiyo ya kumrudisha mtu nyuma.
Yeah.
Unajua kuna watu hujawahi kuona mtu anakuchukia, una ndugu yako au una connection zako Marekani. Wewe upo sio upo hapa? Una connection Marekani na ndugu zako wawili watatu ambao wanakuweka smart sana hapa, wanakutumia pesa nini. Hujawahi kuona jirani au rafiki yako mwingine ambao upo naye hapa anapiga simu kule kuwaambia matatizo yako au madhaifu yako kule, ili akuchunganishe na wale watu, ili mradi ile misaada ikate, then wewe ubaki unarudi nyuma, ili angalau muwe sawa, level sawa, au yeye ndo apate ile nafasi kule wamwamini yeye direct.
Kwa kifupi hapo chuki ndo inatumika sana.
Chuki ndio inatumika sana kushusha. Ndio maana unaweza kukuta msanii anaongelewa vitu ambavyo sivyo. Lengo sio kwamba ni nini, lengo ni chuki, wamshushe yule msanii ashushwe, ipandishwe apate nafasi msanii mwingine yule ambao wao wanamtarget, au yule msanii amshushe mwenzie ile apate nafasi fulani. Anaga hizo mambo. Fulani mtu mwema sana. Yaani kila mtu anatafuta kuwa mwema kwa mashabiki ili aweze kupata.
Au sio? Labda nirudi nyuma kidogo, nini dhumuni ya vikao vya Pembe to the World?
Yeah. Vikao ni kuhakikisha kwamba tunasapotiana, tunarudisha ule upendo wa awali.
Na kwenye harakati za kurudisha upendo wa awali mmefikia wapi?
Nao tupo kwenye asilimia 30. Kwa hiyo tunazidi kuhamasishana, tunazidi kuhakikisha kwamba upendo upo mkubwa, lakini pia ukiangalia katika wasanii wanapendana, wana upendo hapa Nyarugusu sisi tuna kwa hizi kwa bembe yote ambayo ipo nyumbani, wapi wapi yose, na sisi tuna upendo sana hapa.
30. Okay.
Tunajitahidi sana kwa asilimia kubwa. Baada ya kuanza kufanya hivi vikao hivi, zile chuki chuki za kijinga zimeanza kupungua. Namshukuru Mungu sana.
Lakini miongoni mwa watu ambao washiriki vikao vyenu na wanajitenga na nyinyi ni Follow Bugatti. Labda wewe unaweza ukalizungumzia vipi swala la Follow Bugatti kutokushiriki vikao vyenu?
Sasa sikujua nini shida, inawezekana labda anakuwa hayupo hapa, ametoka labda.
Lakini tumezoea kama yupo anatuma mwakilishi, labda uliwahi kumuona mwakilishi wake kwenye vikao?
Na yeye nishawahi kumuona, yes.
Ya, ushawahi kumuona.
Yeah.
Okay, tuachane leo, turudi kwenye mada yetu ambayo ilikufanya leo uwe hapa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni sehemu tu ya kutaka kujua chanzo cha haya ilikuwa vipi. Nirudi upande wa New Light pamoja na Coke Band.
Yeah.
Okay, labda ni kitu gani ambacho New Light walikuwa wana improve kuwazidi Coke Band miaka ya nyuma?
Unajua kipindi kile New Light wao walianza kutoa hit kabla yetu.
Ya.
Kwa walivyotoa hit wakafuliza kama hit kama mbili hivi kama tatu. Wao kidogo nguvu ilikuwa kubwa sana.
Mna wazungu kwa mbali tu hapo.
Yeah, yani mimi ndio nilikuwa naangalia shikaji anatoa hit kali. Nafanyeje hapa? Kwa kabidi, yeah.
Kabidi,
Kabidi mimi niingie mzigoni pia nianze kutoa hit.
au sio?
Kwa
Kaambia Jack Doz kaa pembeni, mimi nitengeneze hit song.
wewe dozi wewe tulia kwanza na vitu vingine ya.
Au sio?
Kwa kuna namna fulani mimi nikuja ku update baada kuna wenzangu wapo speed, nikasema no, hii hapa haitakiwi kuwa hivyo. Kwa hiyo vita yetu si ilikuwa ni kwa ajili ya kazi.
Kazi tu.
Kazi tu.
Ya, kwa sababu naona hata baadhi ya mambo mengi mlikuwa mnashirikiana, hata inafika stage studio mpo wote na ni kundi mbili tofauti.
Yaani tupo wote. Kundi mbili tofauti. Kwa hiyo kuna tulikuwa tunaangalia New Light imetoa. Kazi imetrend, tutafanyeje? Kwa hiyo New Light ikiongea kule sisi pia tunajibu kupitia kazi.
Ya.
Lakini kwenye mawasiliano tunawasiliana vizuri. Hebu yani kwa hivyo people enjoy bana. Tunaachia. Hawajakaa sawa ameachia. Hawa watu hawajakaa sana mimi naachia.
Au sio?
Kwa hiyo wao wana target, wao wakitarget mapenzi, mimi na target jamii.
Au sio?
Ndio maana ulikuwa unaona kipindi kile kwa tulikuwa tuna target sana jamii kuliko mapenzi. Twende wapi? Simama, SMS kwa rais. Kwa hiyo tulikuwa tuna no, wako vizuri kwenye love. Okay, na sisi pia wao pambaneni kwa nani, kuwaleta mashabiki wa vijana, sisi tunapambana kuwatengeneza mashabiki wa wazee ili wale vijana waruhusiwe kuanza kutuangalia kwenye TV ndani. Sio, umeona hiyo plani ya kwa walikuwa juu na sisi pia tukapambana tukawa level moja.
Ya.
Yeah.
Au sio? Ya, nende upande wa Simama, maana Simama imezungumziwa na vile vile ni moja kati ya nyimbo ambazo zilipendwa sana na mashabiki.
Yeah.
Na mpaka leo bado kuna watu wanazikubali na kuziappreciate, licha kwamba kuna watu ambao hawajui nani alihusika kwenye Simama. Kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa wanasikia audio lakini video hawajawahi kuiona.
Waje kuiona.
Ipo sana kwenye maisha ya kibinadamu.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Ya, mimi ningetamani uwakumbushe kidogo kwa sababu tuko na wewe na tunaamini muda wote upo vizuri kama mwanamuziki. Uwakumbushe kidogo Simama ilikuwa vipi? Kapela kidogo ndugu yangu. Hapa tupo studio.
Simama. Sasa mashairi yameshaanza kupotea ujue kitambo sana, miaka 9, miaka 7, miaka 8.
Imeenda.
Bright Jack anasema nimeona bora leo tu nisimame kuongea, maana moyo wangu unaumaga. Kama mmelala basi wote tusimame. Ni mzalendo moyo unaumaga. Hey. Bibi kayaona ana nguvu za pisa kupambana. Hey. Anasema kazi kwetu ili tuwakuze na wana. Wengi tumesoma, ajira ndo kwanza hakuna. Ni ya Kongo, kitu kama hicho.
Asante sana. Oh, fans, na imani umesikiliza verse ya Simama.
Muda sana.
Na imani imekukumbusha kitu.
Yeah.
Simama ilikuwa ni ngoma ya namna gani? Bado tunaendelea kupiga mastori na Kaka DECKYREAL, mmoja kati ya wanamuziki wa kitambo sana. Nyuma ya kamera niko na director kumitazaji kwenye mic, ikiwa ni mtangazaji wako pendwa niite Jeffrey GK. Endelea kuwekeza muda wako ili uendelee kupata burudani zaidi. Simama. Simama, tungetamani kupata ilikuwa vipi mpaka ukaamua kutunga idea ya Simama?
Nilitarget DRC kwanza, situation ya kule ya nyumbani, nikasema nyumbani bana, hali imekuwa tete, miaka nenda miaka rudi, watu tunakimbiaga tu, hatujawahi kutulia.
Ya nyumbani. Yeah. Okay.
Kasema why mimi nisiongee na jamii, nisiwakumbushe jamii kwamba tusimame. Kwa nini tunaendelea kulala yani? Kwa nini tulale yani? Mimi nashindwa kuelewa kwa nini tulale. Tusimame. Kwa mpaka mimi naandika nyimbo nilikuwa tayari nishajua naimba kitu gani. Kwa kwanza kabisa ilikuwa ni kutarget nyumbani.
Au sio?
Yeah, kwa target nyumbani. Yeah.
Kwa target kubwa ilikuwa ni nyumbani kwanza, au sio?
Nyumbani. Niongelee situation ya nyumbani, tusimame, yani kwa nataka niwakumbushe jamii tuamke.
Tuamke yani kifupi.
Kusimama ni kuamka.
Yeah.
Kwa hiyo nikataka kuambia bana tuamke.
Bibi aliona lakini hana nguvu za kupambana.
Bibi yeye hana nguvu asha, yani ameisha, anakuambia sisi vijana ndio tusimame.
Au sio?
Kwa sababu tukiendelea kulala hivi nchi inazidi kuchukuliwa, afu sisi tupo pale tunazidi kuhangaika.
Okay.
Tusimame, tuwalipe wanajeshi, tulipe kodi, tuweke ulinzi vizuri, tuwe makini, yeah, kama nchi zingine zilivyo.
Au sio? Au sio? Au sio?
Yeah.
Labda niende upande wa Coco Band. Chanzo cha Coco Band kusambaratika, kwa sababu ile inaitwa kusambaratika kwa sababu kila mtu mpaka sasa hivi ana official account yake na kila mtu ana maisha yake.
Yeah.
Labda kitu gani ambacho kilianza kuwatenganisha kabla ya management kuwa imerudi nyuma?
Issue ni kwamba Coco Band bwana ilikuwa ni kundi, lakini pia ilikuwa inatumika kama vile chuo cha wanamuziki, cha kufua yani muziki.
Yeah. Cha kufua muziki.
Kwa hiyo mimi pale nilikuwa mwalimu na nilikuwa napokea watu, akishakuwa vizuri anaingizwa kwenye kundi, akishakuwa vizuri. Lakini mwisho wa siku makubaliano yalikuwa kwamba ukijisikia kwamba unaweza ukaenda kupambana kutafuta riziki yako peke yako, ruksa kabisa kutoka.
Unaweza ukatoka.
Kikubwa haga, tengeneza mazingira mazuri ya kuaga vizuri, tujue unaenda wapi, unapokelewa na kina nani, je, wataweza kukuweka kwenye soko? Au kama tukiona wale watu ni wajanja janja, tunawastop, tunawapa mikataba ambayo ipo mizuri ambayo itakufanya wewe uendelee kuna ukifeli kule unaweza ukarudi tena hapa nyumbani.
Au sio?
Kwa hiyo ndio maana uliona baada ya watu kuanza kujua, huyu akijua anaenda kufanya kazi, huyu akijua blaza mimi naondoka, blaza mimi naondoka, wengine walikuwa wanaondoka bila kuaga hivyo. Kwa hiyo kilikuwa kinatumika kama chuo pia cha kufundisha muziki. Sio kila Coco Bendi hajaanza na wanamuziki ambao wanajua kama New Light.
Au sio? Imeanza na ambao ni nini?
Yaani Coco Bendi ilianza na mimi mwenyewe. Nikasema ngoja nitengeneze bendi ambayo kwa sababu kule tayari kushakuwa New Light Band, kwa nini na mimi yuko nisio na bendi? Na mimi kufundisha muziki sinaweza.
Yeah.
Nikaanza kupokea request za watu kutaka kufundishwa, kwa hiyo nikaanza kuwafundisha. Yeah.
Labda jumla ya wanafunzi wako kipindi kile walikuwa ni wangapi? Maana kuna wa reserve ambao huwa hawaperform lakini bado ni wanafunzi.
Walikuja awamu kwa awamu.
Okay.
Nilianza na Goboy, basi nikaingia kwa Jack Doz, wakaja wakina Juli, wakaja wakina Z Sound, wakaja wakina, akaja Monitor ambaye ndo Bale, akaja Rock Nation.
Okay.
Kwa ni awamu kwa awamu hii nani, promotion ya wakina Rock Nation ndo ya mwisho, ilikuwa ni ya mwisho. Kwa hiyo wakina Z Sound ilikuwa promotion za mwanzo mwanzoni, wakina Goboy ndo walioanzaga anzaga kwa wanafunzi wangu.
Yeah. Na Jack Dozi ndio walikuwa wanafunzi wako.
Yeah, na wakina Jack Doz ndio walikuwa nao katika umoja kati ya watu ambao walichelewa sana kutoka ni wakina Jack Doz, wakina Bale Monitor, kwa ndio hivyo.
Yeah, kumbukumbu zangu ziko vizuri. Nakumbuka kama miaka mitatu minne nyuma, nyimbo ya kwanza ya DECKYREAL kupigwa, tuseme kifupi, mwanamuziki wa kwanza nyimbo yake kwa hapa kambini kwetu, mwanamuziki wa kwanza nyimbo yake kupigwa studio za Wasafi alikuwa ni wewe.
Yeah. Yeah.
Labda unaweza ukatuelezea vipi ilikuwaje na ile idea ilikaje kaje hadi nyimbo yako ikapigwa Wasafi TV, kwa sababu ndio alikuwa mwanamuziki wa kwanza. Mimi kumbukumbu zangu ziko vizuri kabisa.
Yeah, sahihi, uko sahihi.
Ya wakumbushe ilikuwa ni nyimbo gani?
Uko sahihi.
Ya
Ngoma ya kwanza kabisa kupigwa pale ilikuwa ni Chief Maker.
Chief Maker.
Nimefanyia Mwanza, nimeshoot kila kitu nimemaliza, nika release, nipo Kigoma hapa nikamcheki director Yukizi. Anipa connection pale Wasafi, nikamwambia bwana mimi nataka ngoma yangu ipigwe pale Wasafi kwa sababu Wasafi inaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hata pia wakiona ngoma yangu akisikia sound itapendeza sana.
Ya.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye hata kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi lakini pia nilikuwa nafikiria mbali zaidi.
Nawaza mbali zaidi.
Yeah, nawaza mbali. Ngoma yangu inaweza kapigwa hata ETV, inaweza kapigwa huko, inaweza kapigwa huko. Ukiangalia hata corona ile, tusikubali. Ilipigwa ETV kipindi imetoka.
Au sio?
ETV iliplay ile ngoma vizuri tu. Na ile pale sikuweza ilipiga yenyewe, sikuweza kuwapatia chochote, sikuweza kuongea nao wala nini.
Ya, ngoma yenyewe ilijieleza.
Ngoma yenyewe ilijieleza tu na ikapigwa. So Chief Maker ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kabisa kuplay pale Wasafi.
Ya, ilikuwa ni mwaka gani?
Nikikumbuka vizuri kwa kama 2020 na 20 hivi, 2020, 2020, 21 hivi.
2021, sio?
Ilikuwa 2019, 2020.
Hapo hapo ndio ilipigwa.
Yeah.
Labda baada ya ngoma yako kuwa imepigwa pale Wasafi, wewe kama wewe ulifeel kitu gani? Ulijisije? Maana lazima kuwe namna fulani ambayo mtu lazima
Nilijifeel proud bro, nilijifeel proud, alikuwa kwenye TV muda huo. Kanipigia simu, mwanangu, ngoma yako inapigwa huko Wasafi. Ah, imeenda mbali huyu. Nikarekodi, nika posti kwenye WhatsApp, kwenye YouTube yangu pia. Nikasema da, angalau tunaweza kupiga hatua kwa sababu bwana kufanya kazi ambayo inako, kwa sababu wasafiri wapige ngoma yako anakagua vitu vingi sana. Kwanza video iwe kali, ngoma iwe kali, ujumbe mzuri, umeanza vizuri, umeanza kwa anakagua vitu vingi sana. Kwa mpaka ngoma inapigwa pale bro, kwamba walikagua wakasema yes, hii ni bonge la kazi. Yeah.
Ya, labda unajua unapozungumzia Chief Maker bado ni nyimbo za muda.
Yeah.
Na usinichoke kwa sababu hapa tuko kwa ajili ya watazamaji, tupo kwa ajili ya mashabiki zako pia na mashabiki zetu, ili waangalau wapate ujumbe wa kipindi cha nyuma.
Yeah. Yeah.
Ndio maana tuko hapa na wewe kama tulivyokuwa na New Light na leo tuko na Coco Band.
Yeah.
Licha kwamba upo tena kule, lakini tunarudi nyuma ili kuwakumbusha watu kilichokuwa kinaendelea siku za nyuma.
Yeah.
Labda hiyo Chief Maker mimi naifahamu na naijua, lakini sasa watazamaji kuna baadhi ambao ni wa siku za hivi karibuni ya ni wa ehe hivyo ya wa 2000.
Yeah. Watazamaji wa 2000.
Kwa hiyo hizi nyimbo hawazitambui. Nikitamani uwakumbushe angalau hata kwa kidogo, ili wajue tunatafuta nyimbo gani? Aliimba nyimbo fulani pale, acha tuitafute ya kidogo, ili angalau
Sawa sawa. Kwa wanataka nipige ile acapella.
akapela ile ile iliyopigwa pale Wasafi, usizidishe ile ile, ili angalau wajue ilikuwa na vigezo gani mpaka ipigwe pale, waangalie vile viwango ambavyo wao wanavitaka kuviona watazamaji.
Okay. Ah, ile ile. Okay. Baby mo, you look sweet better. When I see you tabasamu lako nacheka. You're my beautiful, kwa kweli you're my fighter. Uniendo mina kunijali mama. You're my TV, my radio, my channel, I like you. You're my everything, baby, you're my chief maker. To me, baby, you belong. You're my driver, eh. You're my only one, baby, you're my chief maker. Basi tujenge, kwa kweli mbali usiende. Ninachotaka unipende, baby, you're my chief maker.
Au sio? Basi tujenge, au sio bana?
Mbali usiende, nachotaka unipende, chief maker hiyo.
Mbali usiende. Au sio? Au sio? Hiyo ndio Chief Maker bana.
Yeah.
Kama ulikuwa hujui Chief Maker, hii hapa ndio akapela Chief Maker.
Yeah. Yeah.
Hakikisha umefuatilia kwenye akaunti zao zote. Ukianzia New Light, ukikosa New Light, panda juu kidogo ipo official DECKYREAL. Pale uhakika wa kupata nyimbo zote ambazo zimefanyiwa akapela hapa studio utazipata.
Sahihi.
Zipo, hazijafutwa, bado zipo na bado zina bashasha, bado zimechangamka kama zilivyotangulia zimechangamka.
Yeah. Sahihi.
Labda nirudi upande ule ule wa Chief Maker. Ilikuwa vipi uandaaji wa Chief Maker hadi ifike stage ya Chief Maker ikaachiwa?
Au uandaaji wake ni kwamba niliandika, baada ya kuandika niko hapa ikabidi niombe session kwa Kigoma mjini. Nisafiri, niliposafiri Kigoma mjini nikafanya session kwa Just Beat ambao ndo ametengeneza Nimekumisi sasa hivi.
Yeah.
Tumetoka mbali jamaa.
Au sio? Nimekumisi kumbe
Nimekumisi. Chief Maker kwanza nilikuwa nimeshaandika, ni ngoma ambayo nilikuwa ninayo kitambo sana, alafu niliandika nikiwa hapa, lakini pia session yake ilifanyika Kigoma mjini, kwa hiyo niomba session pale kwa Just Beat.
Just Beat.
Yeah, ambaye ndo producer ametengeneza Nitashangaa ile ndoa, ametengeneza pia Nimekumisi ambayo ndo sasa hivi ipo on top, ina trend, so ina hit.
Nimekumisi pia. Inaiti. Au sio?
So nilifika pale nikafanya session nikamaliza video yake, sasa ilibidi tena nisafiri kwenda Mwanza.
Au sio?
Kwa hiyo maandalizi ya audio hapa kambini, ni session yenyewe studio Kigoma mjini, nikatoka pale nikaingia Mwanza kufanya video.
Au sio?
Yeah.
Sasa imegharimu
Sana ni gharimu sana ile ngoma, na hata hivyo ni ngoma pekee ambayo iliwahi kuchukua tuzo mara tatu.
mara tatu mfululizo.
Yeah, ngoma bora. Kipindi tunafanya mashindano hapa Youth Center hapa, ilichukua mashindano mengi sana.
Au sio?
Ilichukua, yeah.
Au sio? Labda umegusia tunzo. Tokea uanze muziki hadi leo una tunzo ngapi?
Ah, nyingi sana. Tukiachana hizi tuzo za chakatu chaka hizi. Tuzo za hapa sikosi hata tuzo hata 10.
Hata 10.
Yes.
Kwa wao wengine wachukue chukue tu, wewe unawaachia, mimi shashiba, ushatoka, sio vitu vyako tena.
Ah, nishashibaga huko, nishatoka huko, nishatoka huko, nishatoka. Labda nipate tuzo zingine sasa huko mbele ya safari, labda tutakapoenda huko.
Okay, hapo hapo kwenye Chief Maker mimi sijamaliza. Maana bado kuna vitu vinatakiwa tuvijue zaidi kutoka kwenye Chief Maker. Kwa sababu melody na verse za wasanii wako wote ambao mlifanya ile ngoma zilikuwa kali. Labda kwenye uandishi uligusa ama waliandaa wenyewe?
Yeah. Nini hiyo?
Uandishi wa Chief Maker, verse zao sasa.
Chief Maker hajapiga mtu mwingine.
Chief Maker wapiga mwenyewe.
Nimepiga mwenyewe single.
Oh. Nilifikiri kwa sababu kuna nyimbo ambayo ile kupigwa Wasafi nyingine ambayo mlikuwa mmeimba wanamuziki wanne.
Nyingine Sina.
Sina, okay.
Wewe unazungumzia Sina. Sina ndio ilikuwa ngoma ya pili kupigwa Wasafi pale.
Okay, so unajua ni nyimbo za kitambo, kwa hiyo kuna muda hata mimi mwenyewe nakuwa na forget.
Sina ndo tuliandaa wasanii wote pale Coco Bendi nzima. Sina ilikuwa mimi, Dozi, Monitor na Rock Nation.
Okay.
Yeah.
Sina, uandaaji wa Sina ulikuwa vipi? Na verse nani alihusika kwenye swala la kuandalia wote verse au kuwapa idea za verse?
Idea kwanza nitoa mimi. Yaani chochote kilichokuwa kinafanyika kama ni nyimbo, Sina nini nini, chochote mimi ndo nilikuwa wa kwanza kutoa idea. Nikitoa idea naanza wananikuta ghafla na record. Ah, sasa hiyo ngoma kali watu wataka tuishi huko. Fresh sio mbaya. Okay, kila mtu andae verse yake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaandaa verse yake. Nikipitisha anakaa kwenye verse, nikipitisha anakaa kwenye verse, akifeli namwambia nenda ukaandike tena. Akija nikiona amefeli mara ya pili tunaandika sasa wote kwa kuhakikisha kwamba verse inakaa nzuri. Ukiangalia Sina haina mpinzani.
Haina
Kila verse ukisikia kwenye Sina ni kali.
verse yote ni kali.
Yes, kwa hata kwenye hii nani Maya ngoma kali pia tuliimba wote na verse zote zilikuwa ni kali. Tukiingia kwenye Twende Wapi hivyo hivyo tukiingia. Yaani ngoma zote ambazo tumeimba kama Coco Bendi verse zote ni kwa sababu tulikuwa tuna ukaguzi. Mimi nilikuwa nakagua verse zote pale. Gundua verse ina mahitilafu na naweka pembeni. Akifeli sana msanii tunamwandikia.
Labda DECKYREAL, uliwahi kupitia kwenye masomo ya muziki?
Yeah. Sija kupitia.
Yaani ni ujanja ujanja tu.
Ni mazoezi tu. Ni mazoezi sio hata ujanja. Ni mazoezi, yani zile tuition kujifua, yani kila siku nilikuwa najifua na kuwa nafikiria kitu gani cha kipya cha kuandika.
Au sio? Kitu gani kipi cha kuandika?
Ila tu nimesoma shule ya kawaida ambayo nina uwezo wa kujua kudevelop kuanza introduction ya subject, kudevelop na kuconclude.
Umemaliza kabisa.
Kwa ukishasoma sometimes ukija kumix na kipaji kuna kitu lazima utakuwa unakielewa na professional unakuwa ni mkubwa sana.
Au sio?
Yeah.
Labda kipi ambacho unawazidi wanamuziki wa sasa hivi kuanzia nyuma mpaka leo bado unawazidi?
Na wazidi muda mrefu wa kudumu kwenye game bila kuzima.
Bila kuzima. Kama miaka 10 sasa hivi bado una shine tu.
Muda miaka 10 sasa hivi nipo kwenye shining kwa hicho ndio kitu pekee ninachowazidi, lakini pia mengine yapo mengi, mashabiki wenyewe ndio wanajua.
Au sio?
Siwezi kusema kwamba nawazidi kila kitu, hapana. Ila tu muda wa kudumu kwenye game nikiwa nipo kwenye trending ni hicho kitu pekee ambacho mimi naendelea ku maintain status.
Labda
Yeah, namshukuru Mungu kwa hiyo.
kwa kuwa bado tupo nyuma, ningetamani kujua kitu gani ambacho kilikufanya hadi ukaja kujigundua una kipaji cha muziki, na ulikuwa ni mwaka gani na ilikuwa vipi?
Niligundua na kipaji toka bado mtoto mdogo.
Okay.
Nilikuwa naimba kwaya, nikashiriki kanisa, nikaanza kuimba imba, kwa hata darasani, nikiwa darasani naimba imba, nikasema kuna kitu kinaendelea. Yaani unajua ukiwa na kitu lazima moyo uendelee kukunalia. Oh, watu walikuwa washaanza kuniita Diki toka bado nasoma darasa huko la sita. Mpaka naingia form 1, form 2, wananiita Diki, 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 Diki.
Labda nigusie kidogo licha kwamba tushakuwa mbali sana. Full name ya kwako ipo, unaitwa nani labda full name? Labda hiyo Diki pengine ndio jina lako lile lile au kuna namna tumezidisha, maana tuna tabia ya kufupisha ama kuongeza jina letu ya.
Diki really? Hiyo really imeongezeka tu pale kwa sababu kwa maana kwamba ni Diki wa ukweli, yani really.
Ya.
Lakini Diki ni jina ambalo nimepewa kitambo na Deki, hiyo nilitoka Deki. Deki ni decoder, zile decoder za zamani zile za kuonyesha movie.
Ya, zile za ya nishaziona.
Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kibanda cha kuonyesha movie. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa DJ pale. Kwa hiyo ilibidi wanipe jina la Deki.
Deki.
Bwana wewe Deki, wewe ndo Deki bwana, wewe tuwashie TV tuangalie zetu movie za mapekee na mkandara. Kwa hiyo nilivyopewa hilo jina, kama jina kali bwana, nikaongeza really.
Kaongeza reli.
Nilivyoingia kwenye muziki nikasema ngoja nipite na ile ile.
Pita na hilo hilo, au sio?
Yeah.
Unajua time sio rafiki na tayari tumekwisha kuzungumza mengi sana. Nikitamani uanze na kwa promise nini kinafuata baada ya collab ya wewe na Pasli. Nazungumzia collab tu hapa. Baada ya collab na Pasli, ni collab gani nyingine ambayo inafuata?
Yeah. Now hamna collab. Now tunaenda kupata single.
Single.
Yeah, single.
Au sio?
Single ambayo haina collab. Ni jiwe moja la kufa mtu. Tujiandae, tuandae bando, tuandae simu zetu zikae sawa, clean, space isiwe imejaa. TikTok ikae clear kabisa, update Facebook, update YouTube, update kila kitu kikae sawa kabisa, kwa sababu soon as possible naenda ku release kazi mpya kabisa ambayo nimeimba mwenyewe. Yeah.
Ulimba mwenyewe, au sio?
Yeah. Title siwezi kuweka public sasa hivi, wanaweza wakaniibia.
Utakula copy maana copyright sasa hivi zipo sana mtandaoni.
Yeah, siwezi kula copyright.
Kizubaa kidogo nakula copyright.
Yaani mimi katika wasanii ambao wanatengenezaga ngoma ambazo hazinaga copyright mimi. Mimi natunga bro, mimi natoa kichwani, hadi beat zangu mimi natoa kichwani. Kwa hiyo huwezi kunipiga copy. Unanipigaje copy? Una vigezo gani kwanza kunipiga copy?
Yaani nategemea labda kwa sababu watu wa YouTube sasa hivi wamekuwa ni wajinga wajinga.
Okay. Au sio? Moja
Wakisikiza tu ya huku upande mmoja, mbembe nale bindi boma mita kila nyama itolemo. Sasa YouTube sasa hivi wanakula nyama ya sikio hilo. Hivyo inaliwa.
inaliwa. Labda unasema sikio, hata akiwa hana mguu mmoja analiwa.
Inaliwa yani. Inaliwa. Sasa hii YouTube wamekuwa wajinga sana lakini yeah.
Kauli ya mkono mtupu haulambwi nayo hiyo sometimes unashindaga kuielewa. Ila twende kwenye back point ama swali la mwisho la kizushi. Sijagusa hata swali moja la kizushi kwa kuwa mimi sio mzushi, lakini leo nagusa swali moja kwa ajili ya mashabiki zangu. Kwa sababu kuna mashabiki ambao mpaka sasa hivi wanakucompare na wasanii tofauti tofauti. Labda unahisi ni msanii gani kwa mtazamo wako, na ingekuwa vizuri umtaje, ni msanii gani kwa hapa kambini ambaye ana vigezo angalau hata vya kukompewa na wewe kutokana na situation ya muziki, melody, views, hivyo vigezo vyote, kigezo ambacho ni melody, kigezo ambacho ni views, subscribers, kigezo kingine ambacho ni mashabiki au kupendwa sana na watu, kupendwa mtaani, kitu kama hicho. Ni msanii gani ambaye unafaa kukompewa naye kwa kizazi cha sasa? Alafu hii utairudisha tena na nyuma, kizazi cha nyuma hapa, kipindi ambacho mlikuwa kundi mbili. Tunaanza na sasa hivi. Yupi?
Tunaanza sasa hivi. Sasa hivi sioni mtu wa kunikompea naye ndugu yangu.
Hakuna. Kipindi cha nyuma na chenyewe
Ambao alikuwa kunikompea naye alikuwa ni P-Boy kipindi cha nyuma.
P-Boy Striker. P-Boy tu ambaye na Pepe alikuwa anakuzidi ama ulikuwa unamzidi?
Tu. Tukua level moja.
Mlikuwa level moja. Lazima kuwa asilimia, unajua ule mzani wa kupima madini lazima upande mmoja uwe juu tu.
Hamna, sio lazima mzani unaweza kuwa umelingana mzee.
Lazima mmoja mzidi. Lakini
Akipanda huku na mimi nikipanda huku mzani unasimama hivyo unakuwa upo.
kwa unataka kumaanisha kwamba kulikuwa kipindi ambacho akiachia kazi kali inapita ya kwako, unaona achia kazi kali inapita ya kwake.
Inapita kwake kitu kama hicho.
Au sio?
Kwa hiyo wote tulikuwa tunaogopana, unasema huyu nikimpa nafasi hapa atakuja kunivaa. Kwa hiyo inabidi ni like jiwe lingine.
Ya, mimi nikitamani uwape salamu ma legend wenzako ambao wapo kwenye game na ambao tayari muziki wameacha nao.
Kwanza kabisa nasalimia, respect kwenu bana, mlihakikisha kwamba tumeungana kwa pamoja kipindi hicho kuhakikisha kwamba tunatoa virus za muziki ni uhuni kipindi hicho. Kikweli Mungu awabariki sana malegend wenzangu. Mimi bado naendelea kuwapenda, naendelea kuwahitaji sana kwenye game. Ambao mpo kwenye game naendelea kuwahitaji sana kwa sababu nguvu yenu pia inajulikana na jamii, nguvu yenu pia inatambulika. Kwa ndugu zangu nawasalimia, ndugu zangu katika imani ya muziki.
Au sio? Katika imani ya muziki.
Nawasalimia sana.
Okay, bila kusahau watazamaji wa Benety Media na umaliza nao na neno moja.
Yeah. Oh, watazamaji wa Benety Media ni kwamba nawapenda sana. Kwanza ni watu ambao wanatusupport, wanahakikisha kwamba tunakula, tunavaa, tunapendeza. Kwa kucomment, kwa kulike na kwa kushare wanatuvisha.
Au sio?
Yeah, kwa nawapenda sana bana, tuwasubiri comment zenu hapo na mambo mengine yaendelee. Yeah.
Asante sana kwa muda wako. Na imani hapo umeenjoy. Hapa ni Benety Media, ulikuwa nami mtangazaji wako niite Jeffrey GK.
Yeah.
Hapa nilikuwa na DECKYREAL aka Bya Bololo, mmoja kati ya wanamuziki ambao bado ni tishio mpaka sasa hivi, kuanzia miaka 9 nyuma na mpaka leo hivi sasa, anapodai kwamba mujibu wa maelezo yake kwamba hakuna wa kukompea naye. Labda tukirudi miaka 9 nyuma huko, ambaye alikuwa anafaa kukompea naye alikuwa ni P-Boy Striker, na sasa hivi P-Boy Striker hafanyi kazi. P-Boy Striker yupo mbali, yupo Canada na anafanya kazi angalau kwa uchache zaidi, au sio bana? Na kama ni the first time, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii hapa ili uendelee kupata burudani zaidi. Hapa nilikuwa na DECKYREAL. Kama ulikuwa hujapata nafasi ya kutazama kipindi hichi, nikitamani urudi dakika za mwanzoni ujue nini kilianza na nini kipi tumekwenda kumaliza nacho. Na sina mengi ya ziada. Ciao.